Nilikuwa nimekuja hapa Kakamega, nilikuwa nimekuja hapa tukiwa pale Kakamega. Ndugu zangu, tear gas ililia, risasi ililia, walinikimbiza. Hey, watu wa Malava ndio watu ya Kakamega walinisaidia. Lakini leo ameniambia nikikuja hapa Malava hakuna mtu anaweza kuuza mimi. Nimeambiwa mmesema hapa kama mtu ni mwanaume arushe tear gas kwa hii mkutano. Malava oye! Malava oye! Mimi nimeleta kiongozi wenu, kijana wenu, kijana ambaye naona mmempenda sana, Mheshimiwa Cleophas Malala. Mimi nataka niwaulize, mmefurahia Cleophas Malala kuwa deputy party leader wa chama ya DCP? Wacha nione wale wamefurahi, wale wamefurahi. Mheshimiwa Cleophas Malala, mimi nakushukuru sana kwa sababu viongozi wenu wa hapa ambao wamekuwa mstari wa mbele wakisema wanaongoza Waluhya, mmoja anaitwa Akishiba, mwingine anaitwa Asumbui, mmoja anaitwa Akishiba, mwingine anaitwa Asubuhi, mmoja anaitwa Akishiba, mwingine anaitwa Asubuhi, mmoja ni Wetangula, mwingine ni Musalia. Wakishiba hawasumbui, maendeleo inang'ariwa, inapelekwa kila mahali Kenya mzima, hawaongei, hawasemi, wanalala tu, wakishiba hawasumbui. Sasa kwa hiyo nafasi ya akishiba asubuhi, nataka mshike huyu kijana wenu Mheshimiwa Cleophas Malala. Wacha nione walio wanasema tutashika Cleophas Malala, Cleophas Malala. Siku nyingi, siku nyingi watu wa area hii ya hapa Western, nyinyi mnajua watu wengi, viongozi wengi wamebeba nyinyi ujinga siku nyingi sana. Nyinyi mmeambiwa na Cleophas Malala. Juzi mlipata msiba na poleni sana, mkaomboleza mbunge wenu, ikasemekana inatakikana mbunge atafutwe hapa. Mheshimiwa William Ruto amekuwa hapa jana na watu yake alikuwa ametuma hapa jana, anasema ati yeye ndiye atachagua mbunge wa hapa Malava. Amesema Kasongo ndiye anachagua mbunge wa hapa Malava. Ni yeye ama ni nyinyi? Ni yeye ama ni nyinyi? Wacha nione watu wanasema hao ndio watachagua mbunge. Jambo la pili, hata anakosea nyinyi heshima. Yeye mwenyewe hata amesema si atakuja, hatatuma Mudavadi Prime Cabinet, hatatuma Wetangula, hatatuma hata Oparanya, hatatuma hata PS, hatatuma hata mtu mwingine. Ameamua mtu anaweza tuma hapa, mtu anatoshana yote ya Malava, ati ni PA yake. Mtu hajaenda shule, mtu anakatia shule class 2. Ni madharau, si madharau? Ni madharau, si madharau? Ni madharau, si madharau? Mimi nataka nyinyi watu ya Malava, watu wengi wa Kenya hiyo wamekasirishwa na William Ruto. Nyinyi mmekasirika? Nyinyi mmekasirika? Nyinyi mmekasirika? Pale Mount Kenya na nyinyi mnajua. Hapo ndio mambo imechemuka kama githeri. Hapo mambo imechemuka, kuchemuka, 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 kuchemuka. Sasa anakimbilia hapa. Anasema ati kura yake ameficha hapa Western. Hapa iko kura ya William Ruto. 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 Sasa mimi nataka niwaambie mambo mawili. Nyinyi mmepatiwa nafasi ya kutusaidia kwa sababu 2027 ni mbali, ya kupiga kiboko William Ruto mapema kabla tufike huko mbele. Mtatusaidia hiyo kazi? Mtapiga ya kiboko? Mtapiga ya kiboko? Kiboko itatembea hapa Malava. Wacha nione watu watatembeza kiboko hapa, kiboko, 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 kiboko. Jambo la pili, hapa Malava amesema pesa ataleta mingi, pesa na magunia. Na mimi nataka niwapatie, wacha niwapatie siri. Unajua mimi natoka Mount Kenya. Sisi ni watu ya biashara. Niwaibie siri ama nisiwaibie? Niwaibie siri ama nisiwaibie? Unajua alikuwa amekuja pale Mount Kenya, alikuwa amebeba pesa bilioni 10, alikuwa ameweka bilioni 1, ameweka pesa mingi. Hata kama ni halisi, wacha niwaibie siri. Akija hapa Malava, akija hapa Malava, akija hapa Malava kwenda mkutano yake, hapana piga hoja. Ng'ombe anakamuliwa kwanza na maji moto, ukamui na maji baridi. Ndovu hapana zikwa na pembe yake. Akija hapa Malava kwenda mkutano yake ni elfu ngapi? Kutokea tu kwa mkutano ni elfu ngapi? Kupiga makofi kwa mkutano yake 1,000. Akiongea ucheke 500. So hiyo biashara yake ni 3,500. Mtachukua hiyo pesa? Mtachukua hiyo pesa? Mtu.
Ndio tuende mbele. Lakini watu wa Malava, mimi niwaulize, kwa sababu niwaibia siri, mkipata kitu mtanigalia? Mtanikumbuka? Mtanikumbuka? Kuenda mkutano 1000 ngapi? Kuenda mkutano 2000. Kupiga makofi 1000. Kutuonyesha meno yake ya kuongezwa 500. So yote inakuwa 3500. Jambo la pili, iko mzee mwingine anaitwa Raila Odinga. Nyinyi siku nyingi watu hapa Western mmesimama na Raila Odinga. Wakati ameenda huko, nyinyi mnaona hapa huko Kisumu. Huko Kisumu ameenda ametengeneza stadium mbili, stadium kubwa. Moja inaitwa Raila Odinga Stadium, ingine ameweka babake anaitwa Oginga Odinga Stadium. Na yote imejengwa inamalizika. Kesho Mashujaa Day, sijui ni Mashujaa Day ama ni kitu gani inafanyika kesho. Kesho ni sherehe gani inafanyika na Kasongo? Mimi hata sina habari. Unajua mimi nimepigwa pia sasa mambo ya Kenya mimi na sijui ni Madaraka, Mashujaa Day, Madaraka Day. Inapelekwa hapo Homa Bay kwa stadium ambayo imejengwa na pesa watu ya Kenya. Nyinyi watu ya hapa Malava, Raila aliwaitisha nini kwa serikali? Hapa iko maendeleo, iko barabara hapa, iko stima hapa, iko stadium hapa, mmeona? Kwa hivyo Raila Odinga na William Ruto mambo yao ni kiboko mara moja, waende wakiendana. Nataka mwisho niwaletee salamu, nataka niwaletee salamu za mzee wa huko Mount Kenya. Ule mtu mnajua anakimbiza William Ruto kama anakimbiza ile mtu kama anamkimbiza kama baiskeli ya kuiba. Mnajua huyo mzee Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wapi nduru ya Wamunyoro? Huko kwetu ameshika wa jamaa na ameshika kabisa, na yeye huyu atusaidie ashike hapo Western. Na mimi jana nilikuwa Ukambani, na yeye Kalonzo ametusaidia Ukambani, amefunga. Juzi mliona Matiang'i, na yeye ameshika huko amefunga. Nyinyi mshike huyu Cleo, na yeye ashike hapo Western afunge. Huyu mtu mwenye anaitwa William Ruto, hata kama yeye ni mchawi, atatoa kura, atatoa kura yule mtu. Ameenda hajaenda? Ameenda hajaenda? Ameenda hajaenda? Aende asiende? Nikisema harambee, unajua mimi nataka nirudishe ripoti huko Cleo. Najua umeniambia hapa watu wamekasirika. Nataka nifikishe ripoti hapo Mount Kenya kama nyinyi mko na sisi. Nikisema harambee nisikie one time kwa sababu nyinyi mnasikia vile tunasema huko kwetu nyumbani. Harambee! Hapana, hiyo haitoshi. Watu ya Mount Kenya, ai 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 ai, wakisikia hiyo, hata mtu kama ni pasta anasimamisha maombi, kwanza anajibu one time ndio anaendeleza maombi yake.